Bado kazi hii tutaimaliza hata kama ni kwa muda mfupi namna gani, tutafanya innovation, tutamaliza, alafu ndo yani kwamba mawazo ya kwamba kazi hii italala, hayo hapana. Ndugai akiwa hayupo atakuwepo mwingine, kazi hii itaisha. Si lazima iwe kwa muda ambao tumejipangia mpaka tarehe 30 Juni, vyovyote itakavyokuwa, lakini sisi hawa hawa tutashauriana, kazi hii itaisha. Kwa hiyo tunapokea kila aina ya ushauri. Ni waombe tu wenzetu serikalini, tulikubaliana kwamba itafutwe siku lije lielezwe bunge mambo yanayohusiana na hili jambo, yakiwemo yale ambayo waheshimiwa mmeyazungumza, na kwa maana hiyo tusaidiane kuona namna gani tunaenda kwa pamoja. Katika maeneo mengine tulipaswa labda tuunde kamati maalum ya ufuatiliaji ambayo serikali inakuja kujibu, inakuja kutoa maelezo kwa maana ya oversight. Maana ile role ya oversight ya bunge bado iko pale pale, lakini tumeona haina sababu, viongozi wako busy sana na jambo hili, kuanzia Mheshimiwa Rais mwenyewe, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Afya, mawaziri wote, wakuu wa mikoa, everybody anahangaika na jambo hili. Kwa hiyo tumeona tuwaache wakimbie na jambo hili, lakini at some point wafike hapa watueleze, na haitakuwa mara moja, labda baada ya hapo watatueleza tena, watatueleza tena na kadhalika. Na hakika hilo Chief Whip na wenzake serikalini wanajipanga. Kwa upande wetu niseme tu, kwa mbunge yeyote anayejisikia vibaya katika dalili mojawapo ya zile au kadhaa katika zile ambazo zinatajwa mara kwa mara, usisite kutuarifu, usisite kabisa, na ikiwezekana fanya self isolation, anza kufuata utaratibu ule na ripoti katika mahali pa huduma ya afya kwa haraka, kianzia labda na kituo chetu cha afya au mahali pengine popote, ili uanze kupata huduma. Usisite. Masuala ya kuhusu utaratibu hayo niachieni mimi, hayana wasiwasi kabisa. Msiwe na wasiwasi, yani mtu asijilazimishe kuja hapa huku akiwa hajisikii vizuri kwa sababu tu anaona kwamba sasa itakuwaje kuhusu utaratibu. Masuala ya utaratibu tunazingatia.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.